Mambo, uko vizuri?
Poa, safi.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Japokuwa leo hujapata nafasi ya kucheza, lakini ambie kwa kile ambacho umekiona na Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0.
Kuto kucheza ni aliyecheza naye ni mchezaji mwenzangu, kwa ni teammate, kwa ni kitu kizuri kwamba tumeweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia tuweze kupata matokeo mazuri ili tuweze kufikia malengo.
Umekuwa ni mchezaji ambaye unaimba, unafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Pale ambapo unapata nafasi unaonyesha kitu kizuri. Hii inakuwa inakufariji kiasi gani kwako?
Kwangu mimi inanifariji kiasi kikubwa na inaendelea kunipa moyo wa kupambana, kwa sababu unapopata nafasi na unapoifanyia kazi nafasi ni kitu kizuri. Hata anayekupa nafasi anaendelea kukupa nafasi.
Lakini upatikanaji wa nafasi ndani ya kikosi cha Simba unauonaje?
Upatikanaji wa nafasi upo mkubwa tu, kwa sababu si unaona kama leo mwalimu anampa nafasi kila mtu, anafanya rotation kubwa, watu wanaona. Ukipata nafasi ndio kwa ucheze uonyeshe. Kwa hiyo nafikiri watu wengi tu wamecheza. Kuna watu wametoka nje wamecheza moja kwa moja kama Kagoma, Awesu, kina Kijili, watu wengi wanacheza. Kwa hiyo ni kitu kizuri yani kwa timu.
Katika kucheza kwako mpira Chasambi, nani unamtizama kama kioo kwako?
Namtazama kama kioo kwangu kwenye timu yangu au kwenye
Role model wako?
timu yangu? Hapana, hamna.
Kokote kwenye ligi.
Kwenye ligi Maxine.
Max Nzengeli pia. Kwa nini Max?
Napenda tu anavyowajibika, anawajibika. Ni sidhani kama kuna mtu anaubeza uwezo wake. Sidhani. Anawajibika sana.
Nikupa nafasi uelezee Simba unaiona sasa hivi ni Simba namna gani na wewe ukiwepo kikosini.
Ni Simba nzuri, ni Simba yani wachezaji wengi vijana, wachezaji wanajituma. Tuna hofu ya Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu tufikie malengo yetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni Simba tofauti na Simba ambayo imetoka imepita, ni Simba mpya hii. Yeah.
Chasambi, kuna interview ulisema kwamba kocha msimu huu anataka ubingwa wa kila kombe ambalo mpo. Unaona hilo likienda kutokea kwa sababu raundi ya kwanza imemalizika, Simba iko kileleni inaongoza kwa alama 40.
Yeah, inawezekana kwa sababu tunashiriki hayo mashindano yote kwa sababu ya kuchukua ubingwa, sio tu kwenda kucheza tu. Kwa hiyo ni mwalimu ni mipango yake kwamba kila mashindano ambayo tunashiriki tuweze kuwa mabingwa. Nafikiri inawezekana, ni kwa sababu kama hivi unaona mpira watu wanacheza, wanapambana. Na kwa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tunaweza tukafanikiwa inshallah. Yeah.
Na mpaka sasa labda ligi unaionaje?
Ligi ngumu, kwa hiyo lazima ujipange ili ushinde mechi yako yani. Yeah, huwezi kwenda na matokeo yako tu uwanjani.
Sawa. Mechi gani ambayo unaikumbuka ulipewa nafasi na ukafanya kitu ambacho unasema kwamba hiki siwezi kukisahau?
Mechi na Kagera.
Ilikuwaje?
Nimetokea nje, mchezaji mwenzangu alipata injury akashindwa kuendelea na mchezo, nikaingia, niliweza kuisaidia timu yangu kwa kutoa assist 3. Yeah.
Kila la heri na asante.
Asante sana.